Mahakama ya kijeshi nchini Urusi inatarajia kuanza kusikiliza kesi zinazomkabili mwanajeshi aitwaye Roman Ivanishin ambaye alijisalimisha kwa majeshi ya Ukraine mnamo mwezi Juni mwaka 2023. Kwa mujibu wa mtandao wa Telegraph, Roman anakabiliwa na makosa mawili ambayo endapo atakutwa na hatia anaweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 35 gerezani. Inaelezwa kuwa makosa hayo ni kujisalimisha kwa jeshi la adui, kosa ambalo adhabu yake ni kifungo cha miaka 20 gerezani, pamoja na kutoroka majukumu ya kikosi, yani desertion, kosa ambalo adhabu yake ni kifungo cha miaka 15 gerezani, na kwa pamoja inakuwa miaka 35. Inaelezwa kuwa Roman, ambaye kabla alikuwa ni mchimba madini, alifanya majaribio mawili ya kujisalimisha. Jaribio la kwanza lilishindikana na la pili akafanikiwa. Licha ya hivyo, inaelezwa alionekana katika rekodi ya video akidai kwamba wanajeshi wenzake hawataki kupigana vita hiyo na wengi wamekwisha kimbia majukumu yao. Roman akiwa na wanajeshi wengine wa Urusi ambao walikamatwa Ukraine na wengine kujisalimisha, walirudishwa nchini kwao katika mchakato wa kubadilishana wafungwa uliofanywa kati ya Urusi na Ukraine mnamo Januari mwaka 2024. Kesi hii inaaminika kuwa kesi ya kwanza ya namna yake kuanza kusikilizwa na inaaminika itatengeneza hofu kwa wanajeshi wengine wa Urusi ambao wana mpango wa kutoroka au kujisalimisha kwenye vikosi vya Ukraine.